Uko fresh, uko poa?
Niko poa kama samaki ya changu doa.
Eh? Changu. Samaki wa changu.
Na teleze teleze tu.
Mbona leo una maneno mengi? Wewe umeongea sana jana.
Jana nimeongea. Jana kwa kweli nimeongea. Nimejaribu kuangalia na kutafakari maisha yangu.
Eh?
Nimegundua kuna haja ya kufanya mabadiliko.
Kweli? Okay.
Yeah.
Self reflection.
Yes.
Muhimu.
Kwa hiyo kwa muda fulani hivi mwezi huu nitaondoka redioni.
Kwa muda gani?
Kama siku mbili.
Siku mbili tu. Unaenda kujificha wapi? Kwenye chimbo.
Nitakwambia baadaye.
Ili utafakari vizuri.
Sio kila mtu umwambie.
Ni kweli? Kwanza unaweza isifanikiwe. Sala na ukimya.
Meditation.
Vinakufikisha mbali.
Kabisa.
Sawa. By the way, thank you. Nilienda nikacheki ile story kwenye Biblia nikakutana nayo. Kumbe ndo wakati ambao Paulo na Sila ndo walikuwa kabla hawajafungwa gerezani.
Ndio story inayofahamika zaidi. Kwamba wao wako bize gerezani, ikatokea tetemeko na nini zote zikaondoka.
Wakiimba na kushangilia na mapambio. Milango ya gereza ikafunguka na pingu walizokuwa wamefungwa zikaachia.
Yes. Sasa wao ni yule askari yule akaona nimekwisha. Au ameshatoroka, ngoja nijimalize. Kaweka kabisa nani kisu chake pale ili ajimalize aiangukie. Wakasema wewe usijiumize bure tu.
Haya kuhusu hayo, hujafanya kosa.
Wote tuko hapa.
Hatujatoroka.
Hamna hata mmoja ametoka.
Sasa
Yule jamaa pale pale akabadilika maisha yake kwamba jamani.
na akawaalika nyumbani kwake. Safi sana.
Sasa hii kabla hapo kilichosababisha wao wafungwe ndio hicho.
Ndio hiyo ilikuwa watu wengi hawajui.
Wale jamaa walimind kwa nini mmechukua power za mtoto wetu.
Kwa nini mmetuondolea ndondocha wetu? Sasa wapo ndio walikuwa wanapata hela zao.
Sasa.
Yeah, okay, interesting. Sana tu. Kwa hiyo niliipitia pale nikasema lakini I think the biggest miracle kwa watu wengi inakuwa ni ile ya Paulo na Sila kutoka jela.
Yes, because ni story ambayo ni ya ajabu sana.
Yes. Huku kwingine watu kama wakapotezea fulani. Nimeenda nikaipitia. Asante kwa hilo. Nilikuwa sijui ile story.
Karibu. Karibu sana.
Sema kwenye comments sasa kwenye Instagram kamba katuvu Evans Muongo. Nikasema ngoja tu. Ndio maana nikakutafuta pale kwenye Instagram nikamwambia Evans, naomba basi niambie ipo kwenye kitabu gani? Uzuri ukaniambia ni kitabu gani, ukaniambia mpaka na verse iko wapi. Yaani asante.
Matendo 16, 16 hadi 19.
Nimejifunza jambo jipya.
Done deal.
Na ndo Big City Breakfast ilivyo.
Au sio?
Hauwezi kuondoka hivi hivi.
Yaani sisi wenyewe tunafunguka lakini tunajifunza mengi. Kumbuka hicho kitu.
Yeah. Kwa mfano wewe pia umejua kiukweli kabisa bila kuzinguana wala nini.
Yes.
Umejua kuhusu kitabu cha Elfu Lela Ulela, kwa hiyo hata ukija kukutana nacho, kile waliniambia siku ile kwenye kipindi.
Na jamaa walitafsiri kwenye comments wakasema 1001 nights.
Nilikwambia, lakini nikakwambia kilikuwa ni cha Kiarabu and then kikatafsiriwa.
But that doesn't mean anything mtu kama hajui. Lakini ukisema 1001 nights, I know 1001 nights.
Lakini nilipokutajia Abunuwasi pia ikaclick.
Abu Nuwasi,
Kwa sababu ile ni collection ya stories.
ya comedy stories.
Sio comedy story.
Yule jamaa kwa ni akili sana ile. Yule jamaa utapeli mambo leo.
Hiyo story ya Mbeya humo ndani ipo. Story ya padri
Ya padri ambaye alifanyiwa nini?
ambaye wamemtapeli milioni 3 kupitia mtandao.
Ngoja, si ndio ilikuwa wa Iringa yule?
Lakini
Alikuwa anapitia I saw another version of depression.
yes.
Ndio kilichosababisha yeye atengeneze mazingira kwamba ametekwa.
Kuwa yes. Kwa sababu ile hela alikuwa amekopa kanisani pale kwa paroko na nyingine alikuwa amechukua kwa mwasibu and then wakampiga ile.
Akaona ile aibu ile.
Da? Jamani watu lakini wamekuwa na hawana hata uoga nani hofu ya Mungu.
Ili weje.
Hadi padri unampiga jamani, ambaye ndo anatuombea pale mbele na kutuongoza kwenye maombi.
Waliompiga nani wa kumvamia kabisa huyo atek.
Nani? Haya maisha haya. Haya, bado dakika 11 ifike saa 1 kamili. Kumbuka tutakuwa na jicho la nje, lakini pia leo pia Sudi Black amesharudi, DJ Sudi Black. Kwa hiyo tutapata kumsikiliza pia akipiga piga ngoma hapa. Ila swali la vitu vya ndani kupitia 0742111777 utaweza kututolea maoni yako kwa kutuma voice note au kwa kupiga simu au kwa kutuma message. Ni nini tukikifanya kama taifa tutanufaika na rasilimali tulizo nazo?
Ni nini tukikifanya kama taifa tutanufaika na rasilimali tulizonazo?
Unajua Barbara, nimefikiria sana kuhusiana na hii kitu hapa.
Mzee wa meditation.
Ukitazama mapato mengi ambayo sisi kama Tanzania tunapata, yani ukisema kiukweli na ujibu kiukweli ukweli kabisa, madini, utalii, yani hasa maeneo haya mawili, ardhi, yani vitu ambavyo tunavi export kama vyakula, ni kwamba tumebarikiwa kuwa na vitu hivi. Yani si kwamba sisi tulijitahidi sana kuweka, sisi tumekuta, kwa hiyo tunaendeleza. Kwa mfano Ngorongoro tulisababisha sisi wenyewe, that crater. Hiyo crater ni kitu cha kipekee sana.
Kabisa, mlima Kilimanjaro.
Serengeti sio sisi.
Sasa
Fukwe zote hizi kilomita 1400 na ambayo inaanzia Mtwara, Lindi, Dar, Pwani, Tanga, kote huko, si ndio?
mito na maziwa.
Thank you very much. Water bodies.
Yes, kuna story nimeiona kwenye nani, kwenye Instagram jana. Kuna wadau walikuwa wanabishana, wanasema kuwa mmoja kwa anasema kuwa hivi, unajua tunaweza tukawa tunajichukulia poa, lakini usikute kuwa bustani ya Eden, Edeni kuwa ipo Tanzania.
Ndio Wachaga wa Masai na nini ni Waarusha ni Walawi.
Walawi.
Ya imetrend sana jana hiyo.
Yes, kwa hiyo lakini kuna namna ukiangalia ile misitu, ukiangalia hizo water bodies unazoziongelea, ukiangalia hizo fukwe, na kuna mtu pia aliweka tofauti kati ya bahari, maji ya rangi ya bahari ya Nigeria na maji ya bahari ya Tanzania.
Yes.
Unajua ni tofauti?
Yeah, kule ni Atlantic, sisi hapa ni Indian Ocean.
Ehe. Kwa hiyo watu wako wanaangalia tu ile rangi. Rangi yao iko kama nyeusi nyeusi, grey grey, brown brown.
Ndio maana ile wine inaitwa Two Oceans ile South Africa zinakutana zote, Atlantic na Indian, na kweli kuna tofauti ya rangi.
Pale.
Ukiangalia Zanzibar jinsi ilivyo, si ndio?
Mafia.
Mafia. Yani ile popoputwa.
Bwana, hivyo.
Popopotwa hiyo huyo whale shark.
Popo putwe, putwa hivyo.
Asante baraza ya Kiswahili, naomba tuelewane vizuri. Whale shark yani ni popo, sorry, ni papa papapotwe.
Potwe.
Yes, papapotwe. Sawa? Yani the Great Migration Kenya na Tanzania hii hapa ya nyumbu hizi. Sawa? Na wanyama wengine wengi.
Yeah.
Yani kuna vitu ambavyo sisi hatukuhangaika. Angalia oil and gas. Sisi angalia kuanzia Tanzanite, the only country in the world. Tanzanite ni sisi peke yetu. Yaani issue ya India na Kenya ni kwamba zimetoka huku somehow zikafika kule, afu wale kule ndio wakasifika kwa namna moja au nyingine, labda kwa kuongezea thamani, si ndio? Imagine Barbara, all these things. Angalia platinum, palladium. Unajua palladium? Palladium is a very expensive metal.
Sijui hiyo.
Hapa pa
Napenda sana kufuatiliaga hizo lakini hiyo sijui.
platinum iko kwenye periodic table.
Okay.
Platinum, Diamond Platnumz.
Platinum naijua.
Also, platinum, palladium, sawa? Uranium.
Uranium naona.
Kwetu inaitwa urani, si ndio?
Yes.
Gas, oil. Yaani sisi tuna vitu vingi ambavyo sisi wenyewe hatukuhangaika kuvileta. Kazi yetu ni labda kuleta mafanikio katika kuvifaidi. Kwa hiyo tunaingia ubia, wanakuja watu na chimba, sisi tunapata asilimia yetu, si ndio? Sasa nikafikiri kwamba we have all these things, lakini mmoja katika vitu ambavyo hatujaweza kufaidika bado ni katika ardhi, yani kwamba urutubisho wa ardhi ambayo tunayo sisi, kwa maana kwamba kulima.
Kulima.
Yes, kama asilimia almost asilimia 70 almost ya Watanzania wanategemea kilimo kama njia kuu ya mapato.
Okay, yeah.
Au ni ukulima by nature. Unataka uniambie kwamba tumefaidika kiasi gani kwenye hilo? Nipe mpaka hapo. Yani serikali imevunja rekodi juzi kwa kuongezea tena bajeti nyingine. Zamani ilikuwa ni bilioni 200, 300, ikaja ile bajeti 2023 24 ikawa ni 1.1 B hivi katika uwekezaji kwenye budget. Mwaka jana tena imeongezeka imekuwa 1.3 hivi, 1.4 B. Umepata?
Eh?
Lakini of course budget yetu ni almost trilioni 55.
Yeah.
So tunasema sisi tuna vitu hivi tunavyo, wengine hawana. You go to Somalia, kuna sehemu yani hawana chochote. Yani sisi tumebahatika, lakini tunatumiaje rasilimali zetu?
Kweli?
Bado kuna rasilimali watu, which is the biggest anywhere in the world. Ukiangalia rasilimali watu, yani as long as ukishavuka bilioni, dunia nzima inaanza kukutazama. Walifanya hivyo na India, walifanya hivyo na China.
China, eh.
Sisi sasa hivi kama Africa ni 1.4 b fulani hivi. Na sisi kwa upande wa ubize wa kufyatua tuko bize, tunafyatua sana.
Lakini yetu ni nani continent ya za kwao ni nchi.
Yes, very true, you're right, absolutely. Lakini sisi tuseme tuna shina
Eh.
ambayo ina ufanani yani. Kwa hiyo especially the Bantu origins, si ndio?
Eh.
Na Nilotes hapo. Kwa hiyo sisi hapa yani labda the Arabic North kidogo kuna tofauti kubwa zaidi upande wa origins, si ndio?
Okay.
Lakini isitoshe hata hao ni over B.
Sawa.
Kwa nini tusifaidike? Tunanufaika vipi? Na nafikiri uchungu wa Mtanzania ambaye anasema sioni maendeleo yangu, na mmoja katika ahadi, in fact ahadi ya vyama vyote, wote wamesema kwenye kilimo.
Kweli?
Mama Samia hajasema kwamba ni trekta milioni 10,
Wote wameongelea kilimo.
si ndio? Wewe umesema kwamba sasa hivi mazao upande wa inputs, nazungumzia vifaa, nazungumzia mbolea, nazungumzia sijui nini, masoko, kuwatafutia tu masoko, kwamba wewe usio na wasiwasi, ukishalima vizuri tutakusimamia vizuri, tutakutafutia na masoko pia. Kwa hiyo hutahangaika tena katika utafutaji wa masoko, tena masoko wa nje. Wengine tutaongezea thamani hapa hapa Tanzania. Hakuna haja wewe kufanya nini, wewe kuhangaika eti uuze kwa bei ndogo tu. Gharama ina, yani kama ni korosho tunabangua hapa hapa.
Sawa sawa.
Tunaongezea thamani hapa hapa. Ukiuza thamani yake sasa, na hiyo faida inarudi hapa hapa Bongo. Sio mtu wa nje anachukua zile pesa zote afu anasipa nazo, ila sisi tutabaki nazo hapa hapa. I say, nikasema tumebarikiwa sana. Na nahisi kwamba wakati mwingine sisi ni kama mtoto wa tajiri.
Kivipi?
Tunaringa. Si, hujasikia kitu? Sisi ni kama mtoto wa tajiri, yani mtoto wa tajiri hana shida.
Ah.
Unajua mtoto wa tajiri akwambie, I like the phone. Unaipenda hii simu? Chukua.
Eh, kweli. They do.
Yuko very generous. Umepata? Lakini inawezekana pia akajenga tabia ya kuwa laissez faire. Yani hata kesho nitapata. Kwa nini?
Nini tukikifanya kama taifa tutanufaika na rasilimali tulizonazo? Nini tukikifanya kama taifa tutanufaika na rasilimali tulizonazo? 0742111777 ndo namba yetu ambao unaweza kutuma voice note au kwa kupiga simu au kwa kutuma message kama huyu hapa.
Kwanza jamii au watu wa